Tumekalili, tunaamini vipaji ni kutoka Tanzania, lakini kumbe vipaji kutoka ndani ya Uvira Murongwe, yani Uvira ni DRC Congo. Alafu tunakwenda kukuatilia mashine nyingine ni kali, msumali wa moto. Mimi naitwa Baba D kutoka Tanzania, ni mtafsiri wa filamu za Kihindi kwa lugha ya Kiswahili. Nimeikubali hii ngoma, sasa inakuwaje wewe ushindwe kuikubali? Ai, chini ya usamini mnono wanaitwa Mwanawekaya. Na hivi baba na baba aya tumeamua, yani tunasema bamba tu bamba.
Isagilo ya lelo. Hingira.
Ya hapa tuko location ndugu zangu, kutoka tunaandaa kwenye harakati za kutoa kitu kipya ambacho kitafurahisha wajamii. Na mojawapo vyombo hivi hapa ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni muda wako na wewe tu kujiunga pamoja nasi, ni mradi ufanyie vitu ambavyo vitakufurahisha na kufurahisha jamii kwa ujumla, kwa sababu hatuko hapa kwa sababu kupotosha watu, tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii na kufundisha baadhi ya vitu fulani, kama viongozi wangu ambao tuko nao hapa, watu wangu wakubwa. Kwa hiyo ya kila mtu ana hoja zake kwa ajili yenu mashabiki. Vipi, mna vitu vya kuuliza? Ndio hao sasa, mtauliza nini? Tuko location. Tunaandalia kitu kikubwa sana kizuri tena kinakuja kwa kutisha. Unamjua wewe? Waambie kama ni nani? Waambie washabiki kama ni nani?
Wananifahamu sana.
Yes.
Mama mkali.
Mama Mcharuko. Ndio Mama Mcharuko hapo. Nikimwona lakini anaga tabia hizo, acha hizo tabia naweka mbele. Sawa? Anaga tabia kama hizo. Ni mtu ambaye anafanya mambo tu kwa urahisi rahisi, ni mtu poa sana lakini akiwa kwenye casting anafanya vitu vizuri sana. Yes, ndio tuko na director hapo.
Kama esta amigo.
Vizuri. Yes. Como está amigo?
Hapo tuko location na pia tunajifunza Kirundi. Tunajifunza Kirundi kwa sababu ni movie ambayo imeshirikisha baadhi ya sehemu nyingi kutoka Tanzania, Kongo, Burundi. Yaani nchi tatu tumeshirikiana kwa pamoja ili tufanye kitu kizuri. Ya hivi punde tu kitu kinawajia.
Yes, kama jinsi mnavyosikia hapa tuna ni nani tunatumika collab na wasanii wengi kutoka Tanzania, kutoka hapa Burundi, ndio maana ni wajibu wetu kujua kila lugha. Tukifika hapa tunaongea Kiswahili, tukifika hapa Burundi tunaongea Kirundi, tukifika Kongo tunaongea Kiswahili, Kifaransa na Kikongo, sijui wanaita Kikongo hivyo hivyo. Vyote tunavichapa kwa sababu nini? Mambo yakuwe vizuri. Ya kwa Kirundi kanaweza naambia kidogo Kirundi. Umkobwa. Umkobwa wanje, vitu kama hivyo, umkobwa wanje ni mwanamke wangu. Unajua hivyo? Nakukunda cyane, vitu kama hivyo natumia tuko na mimi mmoja nimeshapiga, si mwingine kama anajua Kirundi aseme.
Oh yeah, yes, hivyo. Yeah. Hivyo.
Yeah. Tukienda Kongo tunasema nani? Kikongo. Yeah.
Watu gani hapo?
Watu gani? Mnatuona yeye, mnatuona yeye.
Unakwenda kumpiga piga.
Tukipa na vitu kama hivyo, tukienda tize tunachana. Yaani vitu kama hivi tuko hapo kuachana kuelimisha. Au sio? The famous comedy wa dutu kwa hapa bana.